Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametupa sisi neema nyingi sana, ikiwemo neema hii ya kuhudhuria kikao kitukufu kama hiki. Watu sasa hivi wako bize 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 katika mihangaiko mbalimbali, wanafanya vikao, lakini vikao ambavyo havina kumzungumza Allah, havina kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, havina kufikiria fikra ya dini, bali wapo wanafikiria mambo mikakati na mipango ya kuchukua utawala, ya kupata fedha, ya kupata mamlaka, ya kupata nini hivi vile. Hata kama tutaongezea miaka 1000 mingine wataendelea kufanya hivyo. Hata kama tutawapa sisi dunia nzima ikawa na miliki, basi watataka watiliki zaidi. Yaani kitu ambacho kitachowashibisha ni udongo katika kaburi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika vikao kama hivi, vikao vya kufikiria namna gani dini itakwenda mbele. Hii yote hii ni katika matawi ya juhudi ya dini, na tawi moja kubwa kabisa ni tawi ya elimu. Hakuna amali yoyote itakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakayofanyika bila elimu yake. Vitu vitatu vina daraja moja: iman, elimu na ikhlas. Vyote hivi vitatu hivi, katika vitatu hivyo chochote kikosekana, hiyo amali ni zero. Una imani full tanki, una ikhlas yako full tanki, umeamka tahajjud usiku, imani imekunyanyua, lakini vile vile ukakandamiza miguu yako taratibu, wenzio wasisikie kwamba wewe umeamka, ukatawadha polepole kwa sauti ndogo, maji hujachuruza kwa nguvu, ukakandamiza miguu yako mpaka ukaenda ukasali polepole kimya kimya. Tena mara nyingine tukienda kundini, kuna mtu anaweza kaamka saa 8 alafu baadaye shamaliza tahajjud yake na wakati anasali yeye kaeka shuka lake vile na mto kama vile amelala. Kiangalia fulani kalala, bali kumbe hayupo. Sasa ukafanya mambo yako yote kwa ikhlas, lakini umeharibu kwenye udhu, umekosea huko kujitawarisha, tayari wewe swala yako wewe ni zero, tahajjud yako wewe ni zero. Yule mwenye elimu aliyekuwa kalala kwa utaratibu wa elimu, kasoma dua zake, kalala kwa sunna, huyo anahesabika yuko katika ibada, na wewe ulisimama kuongeka na tahajjud, huna elimu, sifuri. Sasa ndugu zangu, elimu ina nafasi kubwa sana katika dini yetu, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha hii kitu kimoja kimoja. Yaani hakuna dini iliyokuwa imekamilika kama dini ya Kiislamu. Mpaka kukata kucha Mtume sasa mkafundisha, mpaka kuvaa viatu Mtume sasa mkafundisha, bali mpaka maisha ambayo kwa sisi kuyazungumza tunapata dhambi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye imekuwa ni elimu kwetu sisi. Yeye amezungumza mpaka maisha yake ya ndani, yale maisha ambayo yanakuwa ya kitandani baina ya mke na mume. Mimi nikisimulia sasa hivi maisha yangu ya kitandani, maana yake ninapata dhambi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amehalalishiwa kuzungumza hayo ili kutufundisha sisi mpaka maisha ya kitandani. Kwa hiyo yote hii kuifahamisha umma namna gani uweze kutumia maisha yake ndani ya utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Sasa tuko katika kikao moja kitukufu sana, lakini kufika hapo tumefikaje? Tumefika hapo, fikra hizi tumezipata kwa sababu kuna juhudi kubwa sana imefanyika ya dawa na tabligh. Ameanza mwanamume mmoja kuhuisha ile taratibu ambayo Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akifanya na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maulana Ilyas rahmatullah alayhi, katika mji huo Akasafiri mpaka akaenda katika mahala panaitwa Nizamuddin, akaanzisha pale katika msikiti mmoja ambao ni wa Bangalore, inaitwa Bangle Wali Masjid, msikiti wa Bangalore. Akafanya juhudi pale, na hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ule mwanga wake na ile chungu yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua kazi kutoka kwake na maulama waliokuwa wameungana naye, mpaka hii juhudi ikaenea katika ulimwengu mzima na ikafika na Tanzania. Tanzania kina sisi, Allah mjazie kheri shekhe wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu Sheikh, sisi tunamuita Hazrat Ji Sheikh Abdullah Salim Suwaid Al-Hasibi, katufanyia juhudi sisi, mimi, Abdul Majidi, Abdul Karimu, Abdul Halim. Sasa hivi tunasema sisi ndio viongozi hapa, lakini mlezi wetu sisi ndio shekhe. Tulikuwa nakutana na kundi zile, lakini sawa inshallah, sawa inshallah, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha akatufuatilia mpaka tukatoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo tukapata fikra hii kwamba iko haja watu wasome. Tukaanza na madrasa kule Ilala ndogo ndogo hivi, alafu tukaja tukanunua tena nyumba nyingine pale mtaa Lindi. Tulianza mtaa Kilwa, tukaja mtaa Lindi. Baada ya mtaa Lindi pale tukaja sasa katika markazi ya Kiwalani pale, tukapata ule msikiti wa zamani ule ambao ulikuwa kiwanda, ulikuwa na bati la asbesto. Tukatoa lile bati tukaweka zege, Sheikh Abdullah Salum kasimamia ule ujenzi mpaka ikakamilika. Tukaanzisha madrasa pale ya Banini. Kule Ilala ilikuwa Banati. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia tukanunua tena kiwanja pale nyuma na tukajenga pale madrasa ya Banati. Ikawa sasa Banati na Banini kwa pale pale, na mpaka leo inaendelea. Allah akajalia tukapata kiwanja hiki. Kiwanja hiki tukahangaika nacho muda mrefu, wala wajazie kheri ndugu zetu Masonara wakafanya bidii tukajenga hapo. Na injinia wetu Siraj Multani, hamjamwalika leo, yupo hapa? Yupo Tanzania. Yupo eh? Yupo wapi? Siraj Multani, hebu kale ujao. Yupo? Kai. Yule pale. Allah mjazie kheri. Misikiti mingi amejenga na hii vile vile kajenga. Basi madrasa imeendelea, mihanga mizito imefanyika, watu wamehangaika, wengine wamefanya mihanga zaidi ya saizi yao. Nafikiri hii barabara hata sasa hivi inatengenezwa, lakini barabara hii ilikuwa ndogo sana, tight sana, kutoka mjini kuja huku kurudi, kuja huku kurudi, kuja huku. Mihanga mizito wamefanya ndugu zetu Masonara katika kuhakikisha namna gani madrasa inasimama. Mara siku ya Jumamosi, mara Jumapili, mara siku za katikati, mara shughuli zao zifanyia papa, ili mradi usimamizi upatikane. Lakini Sheikh Abdullah Salim naye akaweka kambi hapa, mpaka leo tunaye hapa. Nyumba ile imekaa katikati pale. Tunasema hii nyumba mbona hii imekaa katikati, nataka tuitoe. Hatuitoi hiyo nyumba kwa sababu anakaa Sheikh, mpaka aseme mwenyewe atataka kuhama pembeni, tutapamisha, lakini hatutoi. Hata kama Sheikh Juma Juma unaona nyumba imekaa vibaya, tuitoi. Kwa hiyo mihanga mizito imefanyika. Natoa historia hii kwa sababu gani? Kwa sababu nataka mufahamu kwamba watu wamehangaika namna gani elimu ipatikane kwa watoto wetu wa Tanzania. Madai wa kesho, maduati wetu wa kesho, wawe madai ambao wanafanya kazi pamoja na elimu. Kazi hii imetoka huko huku, mashallah masheikh wamefanya, lakini Tanzania imekuja, wamepokea watu kina sisi ambao hawajasoma. Sasa wametengeneza hawa watu. Mashallah, hii bechi sijui ya tatu, bechi ya nne na kwenda. Sasa tunachoomba kwamba sisi pamoja na nyinyi wazazi, viongozi, walimu, hii timu tatu zote zishirikiane. Viongozi na walimu, sisi tunakuwa na letu moja, tunakuwa tushapanga mipango kwamba mtoto huyu nataka tumfikishe mahala fulani, Alafu darasani tunamuona anakwenda vizuri. Lakini anayetuangusha sana na kutuharibia mara nyingine, na samahani sana nasema hivi, lakini hii ndio hali halisi. Anayetuangusha sana na mara nyingine anatuharibia, inatokea kuwa baadhi ya wazazi wanakuwa tayari wana fikra tofauti na mtoto yule, hali ya kuwa mtoto bado hata bado anasoma. Sasa athari ya fikra yake inaingia kwa mtoto, athari ya fikra yake inaingia kwa mwalimu, mpaka sasa yale maendeleo ya mtoto sasa anaanza kuharibika. Alafu yule mzazi anaanza kufikiria kwamba mtoto wangu sasa pale aendelee, ama atamchomoa kabla hajamaliza, ama atasubiri tu ile tatu, kama leo hivyo tumemaliza sisi nani hii hafla hii, basi kesho kamchukua kenda zake kumpeleka sehemu ambapo alikuwa anafikiria. Kwa tunakuombeni sana wazazi, ukiwa na fikra yoyote na mtoto wako, vile ulivyokuwa umetuamini sisi kukata maini yako wewe kutuletea sisi, tukawa tumekaa nayo, tunailea, tunahangaika na chakula chake, tunahangaika na kulala kwake, tunahangaika na maradhi yake. Unakuwa uko mbali, mara nyingine upatikane, unakuwa uko katika safari zako huko, lakini mtoto wako wazazi wake wanakuwa walimu, mtoto wako wazazi wake wanakuwa viongozi wa madrasa. Mtoto akiwa anaumwa, basi madrasa inahangaika naye, inatafuta namna gani iweze kumponesha, namna gani iweze kumfanyia matibabu, yote yanafanyika. Sasa vile ulivyokuwa umetuamini, basi hata katika hizi fikra unazozipata zingine, ukashikwa sikio mahala namna hii, bana wewe hivi hivi hivi, lete hapa katika shura, muone mudiri, muone kiongozi unayemkubali wewe. Mwingine amezoeana na shekhe mgeni, mwingine amezoeana na shekhe nani, mwingine amezoeana na shekhe nani. Shekhe yote katika madrasa yako ulimzoea, unazungumza naye kwenye simu, pigie simu, bana, mimi nafikiria kadha wa kadha wa kadha kuhusu mtoto wako. Anaweza kukutosheleza kwenye simu, atakutosheleza. Anataka ukae nayo, basi atakuita ukae nayo. Utaleta zile fikra zako, tutafanya kwa pamoja kwa shura, kheri na baraka kubwa itapatikana katika maisha ya mtoto wako. Kwa naomba sana kwa wazazi mliokuja, mubebe hiyo, mupeleke nyumbani kwa kina mama kule, mwafahamishe hivyo. Lakini vile vile wazazi wengine ambao ndugu jamaa na marafiki zenu, vile vile mwapelekee. Inawezekana kuna mzazi au kuna familia imepishana na kiongozi mmoja katika madrasa hii, imepishana na sijui mwalimu mmoja katika madrasa hii. Haina maana kwamba ukamkatisha masomo alafu ukafikiria vingine alafu ukamtoa mtoto. Hujatutendea haki sisi na hujamtendea haki na mtoto. Kwa nakuombeni sana wazazi. Lakini jambo la pili ni waombe walimu. Walimu vile vile, nyinyi hapa sasa hivi sisi ndio tumetengeneza haya magari, tumekuwa chini ndio madereva. Kuna gari la kitabu fulani anaendesha dereva fulani, kuna gari la kitabu fulani anaendesha dereva fulani, kuna gari la kuhifadhi Qur'ani anaendesha gari dereva fulani. Tumekuwa chini sisi, tumeandaa andaa huko, tunahangaika kuweka mambo sawa, barabara nini hivi kila kitu. Nyinyi sasa ndio madereva. Nyinyi mkipeleka wanafunzi vizuri hawa, basi wanafunzi watapata kufanikiwa. Nyinyi mkiharibu katika madarasa yenu, mkiharibu katika kusomesha kwenu, basi hawa watoto wataharibikiwa. Lakini dhima tutakuwa mmebeba nyinyi. Sisi kama viongozi tutaulizwa pale ambapo sisi tumefanya, lakini nyinyi mtakuwa mmebeba dhima. Nazungumza hii wazi katika hafla hii ili kila mmoja mwakani aje sawa sawa. Kwa hili jambo lingine la pili la walimu, nyakati zenu za kuingia ziwe katika muda ambao mmepangiana, nyakati zenu za kutoka, nyakati zile za kusimamia mambo mbalimbali, lakini vile vile utaratibu kamili kabisa wa kusimamia masomo pamoja na tarbia ya mtoto ipatikane sawa sawa. Amesema Sheikh hapa, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Inatakiwa tukumbushane mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Akasema bana, mbona anasema katika hafla, mbona anasema chochoroni, usiseme katika vikao vyetu vya ndani? Hapana, ni vitu hivi tunavihusu vyote, na hii ninapozungumza hapa iko kwenye YouTube, inakwenda ulimwengu mzima. Walimu wote wasikie maneno hayo, wote katika madarasa zao wafanye namna hiyo, wazazi wote katika kusimamia watoto wao katika madrasa wafanye hivyo. Hii ndio ombi langu. Lakini vile vile sasa nikija kwa wanafunzi wetu, wanafunzi wetu nyinyi mashallah, Mnachotakiwa ni kufanya mambo haya manne. Nyinyi mliomaliza, lakini vile vile nyinyi mnaoendelea, ambao mwakani inshallah tutakutana katika darasa zetu kama kawaida. Jambo la kwanza kabisa, kufanya bidii. Katika Kihindi tunasema mehnat karna, peibat. Bidii ya hali ya juu. Chochote ukifanya bidii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jitihada ikifanyika, bidii ikifanyika, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Bidii kwa nguvu sana. Alafu jambo la pili, uwe na dhun. Dhun ni neno la Kihindi, lakini kwa tafsiri ya Kiswahili unaweza kusema kichaa. Kichaa cha kusoma. Lakini mpaka kile kiwango ambacho kinachotakiwa katika Tanzania yetu. Unaweza kuwa na kichaa cha kusoma mpaka ukasoma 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 mpaka ukasema elimu kutoka kuzaliwa mpaka kunini? Mpaka kufa, sio? Sawa. Lakini utaendelea kusoma kama Sheikh Khatibu hapa, maanake kakaa hapa katika hafla, lakini alikuwa anapitia pitia hapa vitabu vyake. Mashallah. Sasa usome namna hiyo. So unasoma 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 mpaka unazeeka. Yuko shekhe mmoja anasoma mpaka leo Pakistani, kisha kuwa babu bado anasoma tu. Familia yake huko, watoto watu katika hali gani hajui, ni Tanzania vipi, yeye anasoma tu. Kusoma mpaka kile kiwango ambacho mahitaji ya Tanzania. Kwa hiyo kupata kichaa cha kusoma wakati uko darasani, uko katika mazingira ya madrasa, usome sawa sawa. Lakini jambo la tatu, Sheikh amefundisha adabu. Adabu ya kalamu, adabu ya meza, adabu ya nini. Mimi ni kuongezeni katika hii adabu. Jambo la tatu, adabu kubwa kabisa ni adabu ya ulimi huu. Muaz bin Jabal radhiallahu anhu, wakati anapelekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Yemen, alitembea naye karibu kilomita 11. Alimpa nasaha nyingi sana, lakini moja katika nasaha ya mwisho kabisa, Muaz bin Jabal kakaa juu kwenye kipando, Mtume sasa yuko chini, anamwambia wewe mtoto wa Jabal, chunga hii. Akamwonyesha ulimi, chunga hii. Ukiweza kucontrol ulimi wako sasa hivi katika madrasa, ukawa unazungumza kwa adabu na rafiki yako, ukawa unazungumza kwa adabu na mwalimu wako, ukawa unazungumza kwa adabu kwa mkadimu wa nani anayekupikeni chakula, kwa adabu kwa kila aliyekuwa ndani ya madrasa, awe mdogo awe mkubwa, ukazungumza naye kwa adabu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha inshallah, utazoea kuzungumza kwa adabu mpaka ukiwa katika mamimbari makubwa makubwa. Ndugu zangu, sasa hivi fitna nyingi sana katika umma huu zinafanyika kupitia katika mimbari ya masheki ambao wanazungumza bila kufikiria, hovyo. Anatumia ulimi, ulimi wake unakuwa sababu ya kuugawa umma. Kwa tujitahidi sana sisi tuwe na adabu. Lakini jambo la nne ni kuomba dua. Tusikose kuamka sisi tahajjud usiku, tusikose kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala hiki ambacho unakitaka wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie, alafu akuridhie. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya wazazi wako, omba kwa ajili ya walimu wako, omba kwa ajili ya viongozi na ulimwengu mzima. Haya mambo manne tuyakamate. Lakini kama nilivyosema, sababu ya madrasa hii kupatikana au madarasa zetu zote katika Tanzania hii ni dawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii kazi ya dawa imefanyika mpaka nyinyi mkapatikana, lakini vile vile hii kazi inatakiwa iendelee kufanyika kwa sababu ni majukumu yetu sisi, sio majukumu ya mtu yote mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametutoa kama umma tujitolee katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mabora mmetolewa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi yetu sisi, na sisi kama viongozi nataka tuwaombe wasimamizi wa madrasa kwamba waweke moja katika taratibu ya madrasa yetu kwamba khuruj ipatikane ya mwaka, lakini vile vile kabla ya kufunga madrasa au ipingie katika syllabus watu wapatikane kutumia mwaka mzima katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama kwa nyinyi kutumia mwaka mzima ni kama fardhi kwa ajili ya elimu. Hatusemi masheikh ambao hawajatoa mwaka mzima maana yake hawajakamilisha, hapana.
Lakini kwa sisi hapa, kwa sababu tunataka kufanya kazi ya dawa katika vijiji, katika miji, katika michi, katika sehemu mbalimbali, kwetu sisi ni muhimu sana sisi tuende katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwaka mzima. Kwa ipatikane hiyo katika silabasi yetu na iwe sababu, manake kama kabla ile dora ya mwisho, ile dora hadithi, basi watu watoke mwaka warudi, alafu wanamalizia dora ili wanasoma kwa uchungu kitu kimoja kimoja, manake dawa ukifanya nje, ukirudi sasa kile kinachofanyika katika taalimu kinaingia. Allah Subhanahu wa Ta'ala afikishe. Kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, mlezi wetu, kaka yetu, mzee wetu Sheikh Abdallah Salim ambaye ametulea sisi mpaka tukafika hapa, na kwa mamlaka alionipa bwana nani huyu MC wa hapa, kwa basi hii mic anatupa sisi katika meza kuu. Sasa mimi natumia mamlaka haya kabla ya kumpa shekhe, iende mic pale tupate nasaha za shekhe wetu, nasaha zake.